Siku nyingi.
Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu, ametusaidia tena, tumepata wakati wake mzuri mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni, na lengo linabaki lile lile, kuhakikisha tunaimarisha lakini pia tunatengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka vizuri kati ya kitu ambacho nataka nikuelezee kwa siku ya leo kinanipa kumbukumbu ya kwamba kuna nyakati ambazo nimewahi kukutana nazo na kuna mahitaji ambayo kuna kipindi nilikuwa nayaomba sana mbele za Mungu. Kuna vitu naweza nikasema ni kama prayer point zilikuwa ni za muhimu kiukweli, zilikuwa za muhimu sana, na nilikuwa ninazisogeza mbele za Mungu. Unajua ile kuomba alafu kuacha, ile kuomba alafu kuacha, yani unaomba alafu basi tu unaacha mambo yaendelee, na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwenye maisha yangu. Hakuna kitu kabisa. Leo nitaombea kitu hiki, labda nitaombea kazi, alafu basi nimemaliza kuomba, amen, nimemaliza. Naendelea na maisha yangu mengine, naendelea kutafuta plan B. Yani nikawa kama naomba kwa mfumo wa kuwafurahisha wengine, ama labda kwenye kundi la watu nionekane na mimi naomba. Unajua kuna yale mazingira. Lakini hii yote imekuwa ikitokana na namna ambavyo tumekuwa hatuna mguso wa ndani kati ya roho yetu pamoja na roho ya Mungu. Yani hatuna connection, hatuna uhusiano wa karibu. Na ndio maana unaomba tu ili uonekane unaomba, unaomba kwa sababu unataka kulala, ni desturi, labda unaona imekuwa hivyo. Wakati unakuwa ulikuwa unaona watu lazima waombe kabla ya kulala, basi na watu unafanya hivyo kikawaida. Yani tumekuwa tukitengeneza maisha ya kiroho kiukawaida. Sasa hii ndo sentensi ambayo nadhani Roho Mtakatifu alikuwa anaitaka uipate. Tumekuwa tukitengeneza maisha yetu ya kiroho kikawaida, yani tunaishi kikawaida lakini rohoni. Sasa hili ni tatizo kwa sababu unajiona kweli kabisa unaomba, unajiona kweli kabisa una ratiba za kuamka na kuomba, lakini ukiangalia hakuna matokeo yanayotokana na maombi ambayo unayaomba. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba kawaida, tunaomba kawaida, tunaomba kawaida. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu yake takatifu ya siri za Biblia. Naomba tusimame na huu mstari katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18, mstari mmoja tu, mstari wa kwanza. Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza. Ni moja kati ya mistari ambayo huenda unaifahamu, lakini sasa leo unakuja kiutofauti kwa sababu una lengo la kubadilisha maisha yako ya kiroho ili tuweze kusimama katika mstari ama katika laini moja ya kuomba na kujibiwa, ya kuomba na kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Kitu ambacho nataka nikufundishe leo ni maombi ya mwendelezo, praying without cease, maombi ya kuendelea ya mara kwa mara. Nimekupa ushuhuda wangu mfupi namna ambavyo nimekuwa nikiomba na kuacha tu vitu, na hiki ni kitu ndo ambacho kimekuwa kikiwapata hata watu wengi. Huenda nazungumza na maisha yako naona unajijua kabisa. Unapoamka kuomba na unaomba kwa mihemko, yani ninapozungumza mihemko namaanisha unaomba kwa upepo kutokana na mazingira. Labda sasa hivi kuna hali fulani unakutana nayo unaipitia, basi tu unasimama kuomba alafu unaacha. Unaendelea na maisha yako mengine, unaendelea na plani zako zingine. Litakuja kujitokeza jambo lingine, ndo litakufanya uanze kufunga, ndo litakufanya uanze kuomba, lakini utaratibu wa maombi haupo kwenye maisha yako. Hauna ratiba za maombi kabisa. Na ni ngumu sana kwa sababu neno la Mungu linasema, linaeleza wazi kabisa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kila neno, kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Manake sasa ni lazima ili tuweze kupokea neno kutoka kwa Bwana ni lazima tuombe. Unapoomba unategemea kupata, na Mungu hakupi sasa likitu anakupa. No, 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 no. Anakupa kanuni, na kanuni ni neno. Sijui kama unaelewa. Na neno ni uzima. Yaani kuna kitu ambacho anakupa ndo kitakusaidia sasa kwenye majibu ya maombi ambayo umekuwa ukiomba. Sasa kwa bahati mbaya tumekuwa tunaomba kimazoea na tunachukulia vitu kawaida. Neno la Mungu linatukumbusha. Tunaambiwa imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Ni mara ngapi kwenye maisha yetu tumejikuta tunakata tamaa? Ni mara ngapi kwenye maisha yetu wakati mwingine labda tumejikuta tunavunjika moyo? Na hii inatokana tu na vile ambavyo wakati mwingine tunaomba na tunaomba kawaida na hatujui kama tunaomba kawaida. Na ndio maana kuna vitabu ambavyo nimeendelea kuviachilia kwako, Mungu akusaidie pia uendelee kuvipata. Vinaeleza namna sahihi ya kuomba, vile ambavyo unaweza ukawa, kwa wale ambao ndo beginners, wale ambao ndo wanaanza, inakusaidia hii namna ambavyo inaweza ikakusaidia katika maombi yako. Ni lazima uwe na mfumo na utaratibu wa maombi, kwa sababu ni kweli kabisa na ni wazi kabisa Mungu anajibu maombi, lakini kuna maombi ya watu wengine neno la Mungu linasema ni kelele mbele zake.
Ni kelele mbele zake. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kitu kingine anasema hajibu kwa sababu mwaomba vibaya, mwaomba vibaya. Sasa utajuaje kwamba maombi yako ni kelele? That's number one. Lakini kitu cha pili, utajuaje kwamba unaomba vibaya? Hiki ni kitu kingine ambacho Mungu akitupa neema sasa itabidi nipite nacho kwenye somo linalofuata. Nitakueleza kwenye somo linalofuata. Lakini kwa kubaki hapa hapa, tunapaswa kuomba bila kukata tamaa. Faida mojawapo kubwa sana, naweza nikasema ni zaidi ya faida zingine. Faida mojawapo kubwa sana ya kuomba mara kwa mara, ya kuomba kwa mwendelezo, ya kuomba bila kukata tamaa, ya kuomba bila kuchoka. Maanake ni kwamba mara zote unatengeneza mazingira ya Mungu kuisikia sauti yako na mahitaji ambayo unayasogeza mbele zake. Manake ni kwamba anapogeuka kushoto anaisikia sauti yako, unasogeza mahitaji, unazungumza naye. Anapogeuka kulia anakutana na prayer point zako. Anapotembea huko, anapopita huko, yani chochote anachokifanya anakuwa anakutana na mahitaji yako, anakutana yani mara zote, mara zote, mara zote. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Luka 18 pale tumeanza mstari wa kwanza, lakini ukiendelea mstari wa pili na kuendelea, kuna mfano ambao umeandikwa hapa wa mwanamke pamoja na hakimu, namna ambavyo huyu mwanamke amekuwa akitaka haki yake kutoka kwa huyu hakimu, na imekuwa ni mara kwa mara, mara zote anamwendea. Amemwendea mara ya kwanza, amemwendea mara ya pili. Huyu hakimu ni kama vile anasita, ni kama vile anamtenga pembeni, anamwacha pembeni, lakini huyu ndugu hakuchoka, huyu mama hakuchoka, aliendelea mara kwa mara, mara kwa mara, mpaka huyu hakimu anakuja kutoa kauli, anasema nisipomjibu na nisipomtendea jambo lake huyu mwanamke ataendelea kunisumbua maisha yake yote. Ninachotakiwa nifanye nini? Nimjibu tu, nimjibu tu, nimtendee haki yake ambayo anaitaka kwangu, halafu hapo sasa atatulia, ataniacha na mimi nitakuwa huru. Huu ni mfano halisi kabisa. Manake ni kwamba hata maombi yetu yanatakiwa yawe mara kwa mara. Mara zote Mungu anaposema sasa naomba nisikilize watu wangu wanaomba, wanaoomba, wanaolia mbele zangu, wale ambao wanapiga magoti, wanaamka usiku, lazima tu katika sauti nyingi ambazo atazisikia, hakikisha anaisikia sauti yako wewe mama. Katika sauti zote ambazo atakuwa anazisikia za waombaji, ambapo akishtuka usiku, lazima ataisikia sauti yako wewe baba. Tengeneza hayo mazingira binti yangu, tengeneza hayo mazingira kijana, tengeneza hayo mazingira, tengeneza hayo mazingira. Push, push, push. Manake you have to push. Ni lazima uwe na juhudi, ni lazima uwe na bidii. Sogeza maombi yako na mahitaji yako mbele za kiti cha enzi bila kukata tamaa. Yaani unajua mwisho wa maombi yetu, sasa nikusaidie hiki kitu. Huu ni ufunuo. Mwisho wa maombi yetu haipaswi tu kuwa amen. Yaani vile tumeomba tunasema amen, basi ndo maombi yako na umemalizaga hapo. Hapana, hapana, hapana. Mwisho wa maombi yako ni mpaka umepokea kitu ambacho ulikuwa unakiomba mbele za Mungu. Swali linarudi kwako. Ni kweli umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaomba mpaka wanapokea kitu alafu wanahamisha maombi yao? Ni kweli umekuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kupush maombi yako, mahitaji yako mbele za Mungu? In case ukaamua kusimama sasa kuomba kwa ajili ya ndoa yako, unaomba mpaka unaona mabadiliko. Yaani mpaka unaona mume sasa karudi, mpaka unaona sasa ndoa imesimama, mke kabadilika, watu tumekaa vizuri sasa hivi, wote tumerejea kwenye upendo wetu wa awali. Yaani unaomba mpaka iko kitu kinatendeka. Lakini leo hii utaomba, kesho akirudi anakutukana nyumbani, unakata tamaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi vitu vimekwamisha watu wengi sana. Unasogeza mahitaji yako madhabahuni, ni kweli kabisa tunaomba. Unasogeza maombi yako kwenye ratiba zetu za Ijumaa, halafu unategemea kesho yake unaenda kwenye kuapply labda kazi, unatembea na CV zako na barua zako za maombi, na ukifika kule unashangaa labda wanakukataa, wanakuona bado, wanakusubirisha, unaanza kukata tamaa, mbona jana niliomba, mbona no, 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 no. Naomba nirudie hii kauli, nimekuwa nikiizungumza. Unajua Mungu ameisaidia sana hii madhabahu ya siri za Biblia. Yaani kuna vitu Mungu ameweka vya kukusaidia. I wish, yani natamani uwe una uwezo wa kudaka hivi vitu. Natamani sana Mungu ili aweze kuachilia kitu ambacho unakiomba mbele zake. Nimekuwa nikitoa huu mfano, natamani sasa nitakuja kuutoa dhahiri na mtakuwa mnaona. Yani okay, ni kama kikombe, tuchukulie mfano labda kikombe, tuchukulie mfano labda jagi, kitu fulani chochote ambacho kina uwezo wa kuhifadhi kitu, labda kimiminika ama whatever, kitu chochote. Na kitu sasa nataka nikusaidie hapa ni kwamba mambo ambayo unaendelea kuyaomba ama maombi ambayo unaendelea kuyaomba mbele za Mungu huwa yanaendelea kujaa kwenye kile chombo chako, yanaendelea kujaa, yanaendelea kujaa. Na ukiona kuna kitu unajibiwa, yani kuna kitu umejibiwa, manake ile level ya maombi yako katika kujibu lile jambo imefika, na ndio maana umejibiwa. Lakini kuna vitu vingine bado havijafikiwa na level ya maombi yako, na ndio maana mara zote anasema ombeni msikate tamaa, ombeni bila kukoma. Manake the more you pray, the more you vile ambavyo Unazidi kuomba zaidi na zaidi, ndio vile ambavyo unazidi kusogelea muujiza wako, ndio vile ambavyo foleni inazidi kupungua na wewe unakaribia muujiza wako. Manake ile package ya maombi yako inazidi kujaa, inazidi kujaa, inazidi kujaa kwenye chombo chako, na itakapotosheleza sasa katika wewe kujibiwa kupata ndoa, ndio pale unajikuta unapata mtu sahihi. Itakapojitosheleza ile package ya maombi yako kwenye chombo chako ya wewe kupata kazi, ndio utajikuta kuna mlango fulani wa kazi unafunguka na unaenda kuanza kufanya kazi yako nzuri. Utajikuta yale maombi yako ambayo ulikuwa unayaomba yametosheleza kwenye kile chombo chako cha maombi kilichoko mbinguni, ndio unajikuta sasa uchumi wako unaanza kuinuka, biashara yako inafunguka na wateja unaanza kuwapata. Unajikuta sasa unapona ugonjwa ambao ulikuwa nao. Yani kuna vitu vinafunguka, lakini vyote ni kutokana na idadi ama kipimo na kiwango cha maombi yako ambayo umekuwa ukiomba mara zote yametosheleza kwenye chombo cha maombi yako ambacho kiko mbinguni. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Narudia, narudia, narudia. Faida mojawapo kubwa sana sana, na naweza nikasema kuliko zote, faida mojawapo kubwa kuliko zote ya maombi ya mara kwa mara ni kwamba Mungu anaisikia sauti yako na inamlazimu kukutendea kile unachokiomba. Mungu ataisikia sauti yako na ataona vile ambavyo unamaanisha, ataona vile ambavyo una mzigo, ataona vile ambavyo umekusudia na umedhamiria kupata unachokitaka. Kwa hiyo Mungu ataisikia sauti yako na haitaishia hapo. Atakapoisikia sauti yako itamlazimisha Mungu mwenyewe, listen to me, listen to me, itamlazimisha Mungu mwenyewe kukutendea kile unachokiomba. Kile unachokiomba. Mimi sijui unaomba kitu gani sasa hivi mbele za Mungu. Mimi sijui unaomba jambo gani. Sijui ni kitu gani ambacho labda wakati mwingine kimekuwa mzigo ndani yako na unatamani Mungu akuvushe. Labda uko kwenye majira ambayo upo kwenye season, upo kwenye nyakati ambazo ni za maumivu. Kuna mahali unapitishwa, sio mahali salama sana. Kuna mahali unapitishwa labda hali yako ya ndoa haiko sawa. Kuna mahali unapitishwa labda uchumi wako hauko sawa. Kuna mahali unapitishwa, kuna mtu nimetoka kuzungumza naye hapa muda si mrefu, anasema mume wake amemwacha na amemwacha akiwa na watoto watatu. Unaweza ukaelewa. Lakini pia ndo huyo mume sasa ndo anajiandaa kufunga ndoa na huyo mtu mwingine ambaye wamepatana huko. Unaweza ukaelewa maumivu alionayo huyu mama aliyeachwa na watoto na ni watatu, na huyu mume hajali tena, yani hajali kuhusu kwamba kuna mtu amemwacha, kuna watoto amemwacha. Unaweza ukaelewa hii situation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mume wake amebadilika sasa hivi, amekuwa na magonjwa sasa hivi, ana hali ya ukichaa, anaanza kushinda mahospitali. Unaweza ukaelewa huyu mama aliyeachwa nyumbani na mume sasa hivi ni kama akili yake haiko sawa. Unaweza ukaelewa anajisikiaje. Ni mazingira magumu ambayo watu wengi wanakutana nayo, ni mazingira magumu ambayo unakutana nayo kwenye hali ya madeni, kwenye hali ya madeni na mikopo mbalimbali ambayo imetengenezwa na adui kwa ajili ya kukufilisi, imetengenezwa na adui kwa ajili ya kuharibu uchumi wako, na unajikuta sasa umeshaingia kwenye mtego na imekuwa ni ngumu kabisa kwa wewe kutoka. Wengi sana wanajikuta wanapitia kwenye changamoto na situation ngumu katika maisha yao kwa sababu ya hali za afya walizonazo. Wakati mwingine ugonjwa ni kweli ni ukweli unatibika, ni kweli unatibika, lakini linapokuja swala la uchumi sasa, kiwango cha fedha ambacho hospitali inahitaji kwa ajili ya kukutibu, hapo ndo mtihani, hapo ndo mtihani. Na wakati mwingine umekuwa ukitegemea labda kuna watu watasimama na wewe kukusaidia, lakini ni kama wamekutenga, umebaki peke yako. Unatazama mbele huoni mtu, unatazama nyuma huoni mtu, unatazama kushoto huoni mtu, kulia hauoni mtu. Unahisi kuna mtu at least anaweza akalitaja jina lako mahali ili aweze kukusaidia, lakini hakuna. Ni kama kuna ukimya unapita kwenye maisha yako, ukimya unapita kwenye maisha yako mpaka unaanza kuhisi kweli Mungu yuko pamoja na mimi, mbona ni kama ameniacha, mbona ni kama amenitenga. Lakini ni nyakati na majira ambazo unapitia sasa hivi. Kuna mtu nazungumza naye, hali yake ni mbaya sana, labda ni wewe, hali yako ni mbaya sana kwenye eneo ambalo unalijua mwenyewe, lakini hali ni mbaya sana. Moyo wako unavuja damu, moyo wako unavuja damu. Wewe unapoingia kwenye maombi, unaingia kwenye maombi lakini unalia. Yani unaingia kwa machozi mara zote, unalia, unatamani hata Mungu ajitokeze tu hapo akusaidia kuvushe, maana umefika mwisho wa akili zako, umefika mwisho wa mawazo yako. Nalipenda neno la Mungu liko wazi, linasema pale akili zetu zinapofika mwisho, Mungu anaanzia hapo, kwa sababu hekima ya mwanadamu ni upumbavu kwa Mungu. Ni upumbavu kwa Mungu. Manake unapofika to the ile extent, ile level ya mwisho kabisa labda ya fikra zako, pale ndo ambapo Mungu anaanzia. Wewe unasema it is done, it is over. I think sasa kwa huu ugonjwa basi mimi tena nimeshapoteza maisha. I think kwa haya madeni mimi nimeshapoteza biashara yangu, na naona kabisa benki inakuja kupiga mnada labda nyumba yangu, labda magari yangu, ndio hivyo tena nimeshaanza. Na ni hila tu za adui, ni hila za adui. Listen to me. Ni hila tu za adui. Adui anataka kufilisi. Adui anataka apoteze dira yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Wakati mwingine unapopita, naomba nikupe hii mbinu. Unapopita kwenye haya mazingira magumu, hakikisha unatengeneza mfumo wa maombi yasiyo na kukata tamaa. Unatengeneza mfumo wa maombi ya mwendelezo. Unatengeneza mfumo wa maombi ya mara kwa mara. Unapolishikilia jambo, unapolikamata jambo na kuliombea, pray until something happen. Kwa sababu neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa. Manake you have to pray, go deeper, go deeper, keep on praying. Endelea kupiga magoti kumlilia Mungu, kwa sababu pale pale unapopiga magoti kuna nyakati Mungu atasogeza mikono yake na kukushika na kukuinua na kukwambia yatosha, yatosha sasa. Pale pale unapopiga magoti kumlilia Mungu juu ya ndoa yako, juu ya kazi, juu ya biashara, juu ya uchumi, juu ya afya, juu ya elimu, chochote ambacho kinakusumbua, pale pale ambapo umetengeneza mazingira ya kumlilia Mungu, ndo kuna nyakati Mungu atakuinua na kukukumbatia na kukwambia yatosha mwanangu, yatosha mwanangu, kama alivyowaambia wana wa Israeli ya kwamba mlivyouzunguka huu mlima yatosha, sasa geukeni upande huu ambapo Mungu aweze kusema na maisha yenu, Mungu aweze kuzungumza. Faida ya kuomba bila kukata tamaa, kuomba mara kwa mara inatengeneza mazingira ya Mungu kuisikia sauti yako na itamlazimu Mungu kukutendea kile unachokiomba. Na hata kitu cha pili nataka nikusaidie kabla sijakamilisha hapa. Kitu cha pili manake ni kwamba hata shetani anapokuja kwenye maisha yako mara zote anashindwa kwa sababu anakutana na ulinzi mkamilifu wa Mungu. Anakosa nafasi ya kukuvamia. Anakosa nafasi kwa sababu we ni mtu wa maombi, we ni mtu wa kuomba. Manake the more you pray, the more protection inakuwepo kwenye maisha yako, the more protection, ulinzi zaidi unakuwepo kwa watoto wako, ulinzi zaidi unakuwepo kwenye ndoa yako, ulinzi unakuwepo kwenye kazi, kwenye biashara. Yani vile unavyozidi kuomba ndo vile unajitengenezea ulinzi. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kwa leo naomba tuishie hapa. Lakini hii ratiba ya mafundisho inaendelea. Hii ratiba ya mafundisho hasa zaidi ya maombi inaendelea, kwa sababu there is no way ukapata msaada wa Mungu bila maombi. Bila maombi. Anasema ombeni, ombeni, pray, pray, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo nitakufundisha zaidi kuhusu maombi na tutaendelea kuomba zaidi hapa madhabahuni mpaka tuone mkono wa Bwana kwenye maisha yetu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu na nikutakia wakati mwema. Shalom.
Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yeye yote yawezekana.